Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu.
Ala. Haya maajabu gani sasa? Wasi wamepita huko sasa hivi wewe? Ah. Eh bwana, mimi hata mpite wapi bwana? Hata mzunguke, hata mnizunguke wote, hamnishughulishi. Hamnikoseshi kufanya jambo langu. Nikitaka kufanya jambo langu nitafanya hadharani. Hakuna hata mtu mmoja atanishutua hapa kwamba mnizunguke huku na huku. Mimi sizungukwi bwana. Sitaki ujinga wenu hapa. Haya yote semeni wewe ufanye utakavyofanya bwana, mimi hunishughulishi. Maana umeingia kwenye hichi kijiji sasa hivi ndio unataka kunishughulisha. Semeni mambo yangu niachie. Yawache kabisa. Shaka ndo kushughulisha. Asishughulishe mie. Nyambwa. Nyambwa. Mbona ananichosha hivi huyu? Eh? Nimemwambia kule akae atulie. Kaondoka. Hapa nyumbani kwake hayupo. Kwa nataka kumshughulisha hivi. Ili balaa lake nitamwachia mwenyewe bwana. Nitamwachia mwenyewe ili balaa lake. Sitaki kuingia kabisa katika mizigo yake. Naingia kwa sababu yake yeye, alafu tena anakimbia. Ah. Utakuwa mchezo umeanza. Huu mchezo ushaanza huu sasa. Sawa.
Rahma,
Ulinijuaje?
mimi nakujua wewe, mume wako pamoja na mtoto wako.
Wewe ni nani?
Mimi ni msaada kwenu.
Msaada?
Ndiyo.
Naomba unisaidie.
Sikiliza Rahma, nilikutana na mume wako nikamwambia kutafute na muondoke hapa kijijini. Kwa nini hamjaondoka?
Mume wangu umemwonea wapi?
Nataka uende nyumbani umsubirie mume wako, na atakapofika tu muondoke hapa kijijini. Umenielewa?
Kushikilia wala pa kukimbilia, sina pa kushikilia wala pa kukimbilia, tegemeo la moyoni leo amenigeuka. Dunia sitamani, nabaki mimi najuta. Na mwanangu wa thamani
Afadhali nimekuona mshenga.
Naona spidi, spidi.
Hivi unavyoniona natoka kwako nimekuta kufuli tu. Yaani nimechoka na mambo ya mume wangu. Kila siku pombe.
We Sauda bwana, nisikilize bwana. Watu wakikutana kuona kuonana kwanza kusalimiana. Sio naeleza shida zako tu. Mimi shida zako zifanye nini?
Salamu nitakupa baadaye, maana vile ungeniona kwenye roho yangu nilivyo, yaani
We Sauda, mbona una matatizo wewe? Eh? Ndoa ni uvumilivu bwana. Mume ulimtaka mwenyewe. Eh? Ulitaka ulichokitaka na akakupa ulichokitaka. Si ndio? Leo unaenda kupiga kelele unapayuka hapa.
mshenga, mimi nakutuma. Yaani asipoacha pombe mimi naondoka nyumbani. Na atakuja kukuta tu kufuli na ufunguo wake. Tena hata mimi hapa nikwambie nawahi huko. Ila tu nakwambia nakuomba umwambie aache pombe. Sawa? Salamu zangu zifikishe, na asipoacha pombe mimi naondoka, atakuwa nikuja. Wewe ndo mshenga wake. Salamu zifikishe.
Na wewe ndio mkewe bwana. Na wewe ndio mkewe. Sauda, mambo yako vipi bwana wewe? Sauda mama. Sasa hivi kiko wapi? Piga kelele. Haya ndio mambo yao bwana. Walipooana walitafuta mahari makubwa. Eh? Tazameni basi na mtu unaoenda ulitaka mahari makubwa sasa alitimiza.
Kitabu cha Gambush.
Karibu kitana wangu.
Asante sana baba. Samani baba, nilikuwa naulizia kwa Bimnyangu.
Ndio. Bi Mnyambwa kama nani yako?
Unajua mzee, mimi naishi mjini na siku tatu zilizopita mke wangu aliniaga kama anakuja kijijini kwa Bimnyangu, na lengo lake kuu amekuja kumfuatilia ndugu yake.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa.
Sasa nikaona ni vyema nije na mimi nimwangalie, maana ana kipindi kirefu sijamuona, hajarudi nyumbani.
Ah, kijana wangu nakuonea huruma. Kwa huyo unayemtaja Bi Mnyambwa hapa, pamoja na uzee wangu huu unaoniona, tumechoka naye. Tumechoka naye kwa sababu ya tabia yake tu basi.
Mzee wangu, samani, mbona kama unaanza kunipa mambo ambayo sijaelewa? Kuna tatizo gani? Huyu bibi ana shida gani? Mbona kama unanichanganya?
Ah, mimi sikutishi, huyo ndo ukweli. Lazima nikwambie ukweli tu.
Mzee, unajua mke wangu ameniaga kwamba anakuja kwa huyo bibi, lakini mpaka sasa hivi bado napata wasiwasi, na kadri unavyoendelea kunieleza haya mambo nahisi kama bado na kigugumizi juu ya hilo.
Sawa sawa. Isipokuwa mimi nakwambia huo ndo ukweli. Mimi usinione hivi, ni mtu mzima eh? Pamoja unaona hivi nilivyo, ni mtu mzima. Lazima nikwambie tu ninayoyajua mimi.
Anyway, naomba nijue wapi anapoishi.
Ah, vizuri sana. Mimi nitakuelekeza. Unaiona njia? Nenda moja kwa moja nyumba ya kwanza, ya pili, halafu utaona mti. Basi uliza kwenye nyumba hiyo.
Asante sana.
Asante.
Mimi mzee wangu, labda nikushukuru sana, ubaki salama na uendelee na majukumu mengine.
Karibu. Asante sana.
Asante sana baba.
Karibu tena kijana wangu.
Haya, asante.
Haya.
Jamani, huyu kijana namsikitikia sana. Anaenda kwa Mnyambwa, Bi Mnyambwa. Hai.
Kitabu cha Gambush.
Rahma.
Shemeji!
Kitabu cha